Wow, mume wangu.
Stop. Kaa mbali.
Acha mambo yako.
Kaa mbali na mimi please.
Una nini leo? Vipi?
Hey, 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 niache.
Kwani ukija hapa nani anakupokea lakini mume wangu? Mbona unakuwa hivyo lakini? Hebu acha matani yako basi.
Hebu nisikilize. Usishike kitu chochote kile.
Umekuwaje?
Nisikilize Doris. Uzuri wako kwangu ni sawa na kwato za nguruwe.
Leo umekuja na staili gani? Mbona sikuelewi? Kuna nini? Mbona sikuelewi?
Shika. Shika wana.
Nini sasa hivi?
Sasa nisikilize. Tena usikilize kwa makini sana. Siku zote nimekuwa nikikwambia kwamba wewe ndio mwenye matatizo. Mimi ni mzima. Doris, mimi ni mwanaume wa Kiafrika. Ni fahari, ni majivuno kuwa na mtoto. Wazazi wangu wanataka mjukuu. Nitasimama wapi? Nitazungumza nini mimi nisikilizwe? Sikiliza. Sikiliza vizuri. Bila kuamsha vilivyolala, bila kupepesa chochote. Ingia ndani, kachukua kile ambacho unahisi cha kwako. Go to hell.
Mume wangu uko mbali sana.
Hebu nenda tu mara moja. Nitakufinyanga finyanga.
Mume wangu, kumbuka tulikotoka mume wangu. Acha mimi sipendi hii hali mume wangu. Sijawahi kukosea mume wangu.
Ah, twende, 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 twende. Ha? Ah, kwenda, kwenda. Ah, fanya hapo bwana, fanya hapo. Sikuone tena mvurupuli. Potea hapa. Nasikuone tena hapa. Hata wewe ni mkubwa kama tembo. Lakini mtoto ndo furaha kweli.
Nasema una mpango gani kuhusu swala?
Kuhusu nini?
Una mpango gani kuhusu swala nilokueleza? Si kwamba utoe mimba wewe.
Swala gani?
Si kwamba utoe mimba.
Hivi wewe ulivyokuwa unanifuata unanichezea chezea, ulikuwa hujui nini matokeo yake?
Unajiamini nini? Unajiamini nini katika hii nyumba? Unataka kuniharibia? Unataka kuniharibia maisha? Mimi nishakwambia mimba utatoa, labda sio mimi. Hata kama ukuniita.
Nimeshakwambia sitoi, na huo ndio msimamo wangu.
Na ninasema hivi, ukijifanya wewe mjuaji sana, utakufanya kitu mbaya sana.
Sikiliza nikwambie.
Humu ndani.
Sikiliza nikwambie. Ujauzito sitoi. Na huo ndio msimamo wangu. Na ukiendelea kunifatafata, nitamwambia mama yako.
Unasemaje?
Kama ulivyosikia.
Wewe jiamini, nitakufanya kitu mbaya sana. Na nitahakikisha humu ndani.
Na ujauzito sitoi, na hii mimba ni ya kwako na utailea. Soma umalize, unavyosoma ujue kwamba una mtoto. Mmeshazoea sana wafanyakazi kuwanyanyasa, kuwafanya nyinyi ndio wake zenu wa ndani, alafu wakishapata matatizo mnawakimbia. Sasa mimi sio kama hao. Kama hao waliopita uliwafanyia hivyo, basi mimi sio kama hao. Utalea ujauzito na sitoi.
Tutaona. Endelea tu basi.
Taondoka lakini kitaeleweka.
Endelea basi.
Utaitoa tu. Utaitoa. Sio mimi. Come on. Come on. Shamaliza mie. Unalo? Shamaliza mie. Kata chini. Stoi. Toi. Unataka kuniharibia mjengo. Mimi nakubalika na maza. Huwezi kunitoa mjini humu. Niliingia bahati mbaya. Umenigeuza, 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 umekugeuza. Nishakwambia downtown kitambo hapa. Wewe kama ni komoda fa, mimi komota. Ah. Shamaliza mie. Eh. Nakuhadisia. Nitakuwa profesa mie. Acha nikapige kitabu. Sitoi, utoi.
Mganga, mimi nimekuja. Mimi nina shida moja.
Ndiyo.
Kuna mtu anaitwa Kishoko.
Kishoko.
Mimi shida yangu nilikuwa nataka unikutanishe naye kwa sababu nimeachana naye muda mrefu sana.
Ndiyo, kabla hujamaliza kuongea nimemuona na nimeshajua ni kitu gani unakitaka kwenye moyo wako.
Mganga,
Haya, kuendelea kusema.
huyu mtu mimi niliachana naye muda mrefu sana.
Ndiyo.
Lakini baada ya kuachana naye mimi niliolewa.
Ndiyo.
Mume wangu anahitaji mtoto. Na mimi sasa hivi uwezo huo sina. Mpaka sasa hivi mimi mume wangu amenifukuza nyumbani. Kwa hiyo ninachohitaji unikutanishe naye huyo mtu. Yeye ndo chanzo cha matatizo yangu.
Ndiyo.
Hicho ndio kilichonileta mganga.
Ni kazi ndogo binti, hiyo kazi kwangu ni ndogo. Uko tayari?
Niko tayari mganga, naomba
Na kuahidi namrudisha, ninakufanyia kitu kizuri na mpaka wewe utafurahi. Igwe kwinewo igwe omwana ng'wana uyu are hayake, mumsaidie, mumsaidie. Ah. Leta mkono wako, leta mkono wako, leta mkono wako bukulia. Sawa. Pole sana binti kwa matatizo yote yanayokusibu. Nikiangalia hapa mbele yangu una safari ndefu sana. Hapo nyuma miezi na miaka isiyokabilia na haiwezi kutajwa, ulikuwa na mwanaume Unampenda sana na anakupenda sana, ndio? Na alikwambia utoe kiumbe kisichokuwa na hatia, ndio? Sasa hapa naangalia safari ya karibu, unampenda sana huyu, na mwanaume aliyokushawishi utoe mimba ulishaachana naye zamani. Labu sasa uko na munume mwingine bubongo bubongo mumunumwe buwo butaka mutoto sawa na bwe buko buzai. Sasa basi, tatizo lako ni dogo sana. Kwina kwina wo karunde kachanjambuka karunde kachanjambuka karunde kachanjambuka mwana wane kachanjambuka karunde kachanjambuka karunde kachanjambuka mwana wane kachanjambuka. Binadamu mnahangaika sana, usiofu binti na Marisa. Tazama mubinti wenu wanahangaika, wanahangaika sana kuma benki kumunu meme wawo kumunu mume wawo kumunu muke mukunahangaika sana. Sawa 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 sawa, kumunu mume inahitaji mtoto na Marisa.
Shukuru mganga.
Sawa, unaona hii? Unaona hii? Hii nini? Sio chungu unachokifikiria wewe. Sasa ukitazama pande zote za dunia, unaona dunia imekuangukia wewe. Matatizo ni mtoto tu, sio? Sawa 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 sawa, hiyo kazi niachie mimi. Mimi ndo mganga Rugabu Rugabuzya, nimeshindwa na mikungu. Sasa nakwambia, tazama humu, unaona nini? Nuia, ongea yote unayotaka kwenye moyo wako. Atarudi, atarudi.